إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه التابعين له في السلامة من العيوب وتطهير القلوب عن اعتقاد كل شيء يشوب. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ninakuhusieni kumcha Allah tabaraka wa taala, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo hilo. Leo katika hutuba yetu tutaendeleza hutuba iliyopita, na hutuba hii jina lake ni asbabu adami qabuli duai, asbabu adami qabuli dua, sababu zenye kupelekea kukosekana kupokelewa na kujibiwa maombi yetu na dua zetu. Katika hutuba iliyopita tulitaja sababu mbili, na leo biidhnillahi alkarim, na sababu mbili hizo, kwanza ni al-ikhlas. Hii ndiyo sababu ya kwanza. Hatuna ikhlas, hatuko wasafi katika maombi yetu, hatuchungi zile nidhamu na taratibu ambazo tumetakiwa kuzichunga. Hii ni sababu ya kwanza ambayo maombi yetu Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nayo. Lakini sababu ya pili ni aklul harami Wa shurbu lharami wa lubsu lharami, ni kula chakula cha haramu, kunywa kinywaji cha haramu na kuvaa kivazi cha haramu. Tukazungumza katika hutuba iliyopita hizi sababu mbili, tukaishia hapo, na leo biidhnillahi lkarim tutaondokea sababu ya tatu. Ndugu zangu Waislamu, lengo na madhumuni ya kutajiana mada hizi si kwamba tusikie tu, badala ya kusikia iwe ndiyo basi. Hapana, maana yake yale ambayo tunayakosea sisi tuyarekebishe, na zile njia na miongozo ambayo ndiyo tunatakiwa kuishika basi tuishike na tuifuate, ili tukae pahala na ifikie mahala tunaponyanyua mikono kumwelekezea Allah azza wa jalla, iwe ni wepesi kukubali maombi yetu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sababu ya tatu katika sababu nyingi zenye kusababisha dua zetu kuto kukubaliwa na Allah azza wa jalla ni kwenda kinyume na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa madai ya kwamba tunampenda mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini mafundisho yake yote tuko kinyume nayo, au mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanayoendana na vile tunavyotaka sisi, hayo tunayachukua tunayafanyia kazi, na mafundisho ya huyu huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo yanakwenda kinyume na vile tulivyozoea, yanakwenda kinyume na vile ambavyo mashehe zetu kwa miaka mingi wametufundisha, wametuzoesha, wametuhusia. Wanakufa mashehe wanatuhusia, msije mkaacha jambo hili. Basi mafundisho hayo ya mtume sallallahu alayhi wasallam tunayaweka pembeni. Hii ni katika sababu zenye kupelekea dua zetu kukataliwa na Allah azza wa jalla. Kaifa yastajibu Allahu duaana wa nahnu nukhalif rasulahu sallallahu alayhi wasallam? Vipi Allah azza wa jalla anaweza kukubali maombi yetu na sisi tunakwenda kinyume na mtume wake ambaye yeye ndiyo katumilizwa kwetu aje atupe miongozo ya namna ya kutukaribisha kwa Allah azza wa jalla? Itawezekana vipi Allah huyu atukubalie maombi yetu wakati huyu mjumbe wake aliyemleta kwetu sisi tunampuuza? Hili ni jambo ambalo haliwezekani. Qala Ahmad ibn Abdillah al-Jubari rahimahullahu ta'ala, sami'tu Hatiman al-Asam yaqul, nilimsikia Hatim al-Asam yaqul, qala Shaqiq ibn Ibrahim al-Balkhi, anasema Shaqiq ibn Ibrahim al-Balkhi, marra Ibrahimu ibn Adhama bisuqi. Ibrahim ibn Adham alipita siku moja katika masoko ya Basra, akiwa anatembea sokoni kwa ajili ya kutafuta badhaia. Anapita pale sokoni, fajtamaa haulahu nnasu, watu wakamkusanyikia pembezoni mwake, wakaenda pale wakakusanyika alipo. Wasaaluhu, na wakamuuliza, limadha nad'u Allah ta'ala fala yustajabu lana, kwa nini tunamuomba Allah lakini maombi yetu hayakubaliwi? Hatuoni tija ya maombi yetu kwa Allah azza wa jalla, na tuna asilimia kubwa kwamba maombi yetu Allah hayataki, kayarejesha. Isma kaifa ajaba al-Imamu al-Jalil Ibrahim ibn Adham. Tega sikio vizuri, ni kwa namna gani alijibu, alitoa jawabu tabi'iyu al-Jalil Ibrahimu ibn Adham. Faqala rahimahullah, Ibrahimu ibn Adham akasema, lianna qulubakum matat biasharati ashyaa. Allah subhanahu wa ta'ala, munamuomba maombi mengi na hayakubali, munamuomba dua nyingi lakini hazipokei dua zenu.
Kwa sababu nyoyo zenu zimekufa kwa mambo 10. Kwa sababu nyoyo zenu zimekufa kwa mambo 10. Sikiliza vizuri, hayo mambo 10 inawezekana mimi au wewe tunahusika kwa yote tuko nayo au baadhi yake tuko nayo. Tuko pamoja ndugu zangu? Yasikiliza vizuri mambo 10, huenda yote tuko nayo au baadhi yake tuko nayo, aidha mimi au wewe. Tayib, akayataja mambo 10, akasema jambo la kwanza, araftumullaha falam tuaddu haqqahu, mumemtambua Allah nyinyi, lakini hamkuichunga na kuitekeleza haki yake. Mulimjua Allah na mumemjua Allah na munamjua Allah ni nani, anataka nini kwenu, amewaleta kwa lengo gani, lakini munapuuza, hamchungi haki yake. La pili, iddaaitum hubba nabiyikum walam ta'malu bisunnatihi, mmedai mapenzi kwa mtume wenu, munampenda, mnasema hivyo, lakini mafundisho yake yote mmekwenda kinyume nayo, sunna zake mmezipinga, mmezikataa, mmekwenda kinyume nazo. Na jambo la tatu, qara'tum kitaba rabbikum, mmesoma kitabu cha Mola wenu, walam ta'malu bih, na hamkukifanyia kazi yale yaliyotakiwa kufanyiwa kazi ndani ya kitabu cha Allah. Jambo la nne, akaltum ni'mata rabbikum walam tashkuruha, mmekula neema za Mola wenu, mnakula riziki za Allah kila leo na mnatumia neema za Allah kila leo, lakini hamulipi shukurani kwa Allah azza wa jalla. Inawezekana mnaneemeshwa na Allah azza wa jalla, lakini shukurani mnampa mtu mwingine. Hii ni sababu ya nne inayopelekea dua zenu kukataliwa. Sababu ya tano, qultum anna ash-shaytana aduwwun lakum wa wafaqtumuhu, mmesema na munaamini hivyo shaitani ni adui yenu nyinyi, lakini mmeafikiana naye katika sekta kubwa ya maisha yenu. Munavyoishi basi munaishi kwa kumfuata shaitani. Mtu katika muamala wake baina ya yeye na Mola wake, ibada ya sala, mpaka kwanza amalize majukumu yake yeye kwanza, ndiyo akatekeleze majukumu ya Mola wake aliyempa uhai akampa neema za kila aina. Hamthamini, hatekelezi ya kwake kwanza mpaka, yani hatekelezi ya Allah kwanza mpaka amalize yake yeye mwenyewe au ya bosi wake anayempa mshahara mdogo. Qultum anna shaitana aduwwun lakum, mmesema nyinyi shaitani ni adui yenu na munaamini hivyo. Wawafaqtumuhu, lakini mukafikiana naye katika kila alilokuwa na kuchocheni. Sababu ya sita, qultum anna an-nara haqqun, mmesema nyinyi na munaamini hivyo moto ni haki, upo na wataadhibiwa watu waovu watakaokwenda kinyume na amri za Allah na mtume wake. Walam tahrubu minha, lakini hamkuukimbia moto, hamkufanya zile sababu zinazoonesha nyinyi kweli mnauogopa moto wa Allah azza wa jalla, mkaishi kwa kughaflika. Sababu ya sita hiyo. Ya sababu ya saba, qultum anna aljannata haqqun walam ta'malu biha, mmesema nyinyi na munaamini pepo ya Allah janna ni haki, ipo na wataingia watu wema walioishi duniani kwa nidhamu, waliochunga awamirillah wa sunnati rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nyinyi hamkufanyia kazi. Na jambo la nane, qultum anna almauta haqqun, mmesema nyinyi na munaamini mauti ni haki, yapo na munayashuhudia kila leo, mnashuhudia watu wanavyokufa. Walam tastaiddu lahu, na hamkufanya maandalizi yoyote kwa ajili ya mauti. Kwa hiyo mkaishi duniani kwa mughafala mkubwa, yale muhimu na ya msingi mkayaweka pembeni na mkayadogesha haki yake, na yasiyokuwa na nafasi ya juu nyinyi ndio mkayapa nafasi ya juu, mkayafanya na mkayashughulikia, yakakuwekeni mbali na Mola wenu na mafundisho ya mtume wenu. Hilo ni jambo la nane. Jambo la tisa, dafantum mautakum walam tattaidhu bihim, mmezika maiti wenu. Kila leo mnakwenda makaburini mkisindikiza ndugu zenu, jamaa zenu, wazee wenu, ndugu zenu, watoto wenu, watu wenu wa karibu, lakini hamkuwaidhika kwa vifo vilivyokuwa vinawapata jamaa zenu, majirani zenu, Watu wenu wa karibu, vipenzi vyenu, hamkupata waadhi kwa sababu ya vifo hivi vilivyokuwa vinatokezea. Mnaenda mnamsindikiza mayit, lakini mkirudi mnarejea yale yale mliokuwa mmefanyaje, mmeyazoea kuyafanya. Man arada mau'idha falmautu yakfihi, anayetaka mauidha mauti yanamtosha. Anayetaka kuwaidhika, kuhofishwa, kuishi duniani kwa nidhamu akiwa na hofu, basi mauti yanamtosha kuwa ni mauidha kwake. Hilo ni jambo la tisa. Dafantum mautakum walam tattaidhu bihim, mmezika maiti wenu lakini hamkupata waadhi kwa sababu ya maiti wenu. Yani kitendo cha maiti wenu kuwapeleka makaburini, mkaona fulani alikuwa hivi na hivi na hivi, lakini amekufa, mpaka fulani basi ulikuwa naye, unampenda, unamthamini, unamheshimu, unamchungia mambo yake, unayathamini sana, unayatanguliza, lakini pamoja na hayo amekufa. Nyinyi hamkuwaidhika kwa kitendo hichi, mkaendelea kughafilika na kuogelea katika dhambi na maasi. Na jambo la kumi, inshaghaltum biuyubi ghairikum, mmejishughulisha na aibu za wenzenu, wanasitum uyubakum, na mukasahau aibu zenu. Mmeacha kazi zenu, mnashughulikia aibu za watu na aibu zenu mmeziacha, kama kwamba nyinyi ni wasafi na watoharifu, ndio kwanza mmetoka kwenye matumbo ya mama zenu. Sasa hivi hamna dhima nyinyi, hamna dhambi. Kwa hiyo ya kwenu mmeyawacha na ya wenzenu ndio mliokuwa mmeyapambia na mmeyavalia njuga, mnayajadili, mnayapekua, mnayatafuta na kuwahukumu wenzenu kwa hukumu zisizostahiki. Mmeacha yale ya wajibu kwenu na mmekwenda kushughulikia mambo yasiyowahusu. Haya ni mambo 10, ndugu zangu Waislamu, ambayo Ibrahimu ibn Adham anayazungumza na anatoa jawabu kuwajibu watu kwa nini Allah azza wa jalla hapokei maombi yetu. Kwa hivyo katika sababu zinazopelekea kuto kukubaliwa dua, mimi leo naichagua hii moja, naichagua hii moja. Sababu ya pili katika sababu 10 alizozitaja Ibrahimu ibn Adham, halafu nitaweka taaliki kidogo kwenye hii sababu ya 10. Ndugu zangu Waislamu, wengi tuna dhiki na tuna shida na tuna matatizo mengi, tunahitaji Mola wetu atutatulie, lakini hata tukinyanyua mikono Allah azza wa jalla anazipinga, anazikataa dua zetu, anazikataa, anazirejesha. Tusimtafute mchawi ndugu zangu, tusimtafute mchawi, tusimtafute nani kasababisha hivyo. Wa mwanzo ni sisi wenyewe. Al-Imam Ibrahimu ibn Adham katika sababu ya pili miongoni mwa sababu zenye kuzuia dua kukubaliwa anasema, iddaaitum hubba nabiyikum walam ta'malu bisunnatihi, mmedai mapenzi kwa mtume wenu lakini sunna zake hamkuzifanyia kazi, mmezipuuza. Ndugu zangu Waislamu, leo zitembelee sekta zote za maisha ya mwanadamu, halafu rudi katika mafundisho ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, uangalie ni wapi Muislamu anafuata sunna na maelekezo na mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam na hapuzi. Tuanze kwenye kutafuta riziki. Mtu anapotoka anakwenda kutafuta riziki, ndiyo sababu ya maisha, si ndio? Tuanze hapa. Aliyekuwa ana biashara anauza, anafanya ghishu, anadanganya, anasema uongo, anadhulumu, anaapa viapo vya uongo, alimradi biashara yake iende apate pesa. Tukija katika kuishi na jamii zetu, Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Katika maisha yetu ya leo Wewe ukionekana una neema ndogo tu Allah azza wa jalla amekupa, basi watu wanaanza kukupigia mbio kuhakikisha wewe unaanguka, unakwenda chini. Neema yoyote ile. Ukija katika upande wa muamala baina ya sisi na wazazi wetu, leo kila mmoja anathamini mkewe, anathamini kazi zake, na wazazi wake kawatupa, hana habari nao. Ukija katika muamala wa baina yetu sisi na ibadati alizotutaka Allah azza wa jalla tuzitekeleze, unakuta wengi wanaingia misikitini kama ni ibada ya sala, wanaitekeleza ibada ya sala kwa namna wanavyotaka wao wenyewe. Hakuna aliyekuwa anahisi kwamba upo umuhimu wa mimi kujifunza dini, kusoma dini, kujua ni namna gani mimi natakiwa kuswali. Kila mmoja anaswali anavyojua yeye mwenyewe. Tukija katika masala ya vivazi, Uislamu haujalazimisha Muislamu avae kivazi cha aina fulani hiyo tu. Akivaa kivazi chengine basi amekufuru. Hapana, Uislamu haujaja na mafundisho hayo, lakini umezingatia na kuweka hadi ya mpaka maalum katika vivazi ambavyo watu wanavaa. Lakini pia umetofautisha Uislamu. Kivazi wanachovaa makufar, sisi Waislamu hatutakiwi kuvaa. Kivazi ambacho asili hichi ni kivazi cha makafiri, sisi hatutakiwi kuvaa. Na hii ni mada inajitosheleza yenyewe, inahitaji kuzungumza na kufikishiwa Waislamu. Sasa Uislamu umehadid mwanamme akivaa nguo yake isivuke chini ya vifundo viwili. Leo angalie mashekhe na wasiokuwa mashekhe wanaume, wake zao ndio wanavaa nguo fupi, wao wanavaa nguo zinaburuta chini. Mafundisho ya Mtume wanayafahamu na wanayajua kwa kina kabisa, lakini hawana habari nayo. Mwanamme anavaa suruali au anavaa kanzu, utafikiria ni biharusi au mwanamke. Haya ni maafa makubwa ndugu zangu ambayo tuko nayo sisi. Lakini vile vile njoo katika upande wa lihya, ndevu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunadai twampenda sisi. Mtu Allah azza wa jalla amemkirimu ndevu nyingi anazo, lakini kila baada ya siku tatu anazipara. Hataki ndevu, uchafu, ujinga, ushamba. Hakuna ulazima wa kufanya hivyo. Wewe unampenda Mtume ufugi ndevu, ni mapenzi gani ulionayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hizi ndevu zina kasoro gani kwako? Zina tatizo gani? Zina kudhuru wapi wewe? Ndevu mtu ananyoa anapara kidevu kabisa, au kwa sababu anafuata wahuni watu wa magharibi, utamkuta mtu kaeka zero hapa, ujinga uliopitiliza kabisa. Bali utamkuta mtu ananyoa ndevu anaacha sharubu. Yani kiufupi yuko kinyume na Muhammad ibn Abdullah salla alayhi llah. Muhammad kafundisha hivi, yeye anakwenda kinyume. Lakini ambapo nimepakusudia zaidi, tupo ndani ya mwezi wa mfunguo sita. Tumo ndani ya mwezi wa mfunguo sita leo tukiwa kama na tarehe 4 katika mwezi wa Rabiul Awwal. Katika mwezi huu utawakuta wengi waliojifanya wana akili, wana dini, wana imani, wana ilmu, zile ilmu na zile imani walizokuwa nazo na heshima walizokuwa nazo zinawekwa pembeni. Watu wanakuwa punguani. Utakuta wanafanya mambo yaliyokuwa hayaingii akilini kwa binadamu Muislamu mwenye akili timamu unayafanya mambo haya. Leo watu badala ya kuchukua mafundisho ya Mtume yaliyokuwa yana adilla, hayana mushkil, ni mujma'un alayhi, badala ya kuyachukua wakayafanyia kazi, wallahi wameyatupa, wameweka pembeni. Mfano mimi nakupeni mambo mawili tu, ndevu na kanzu au suruali mtu anayovaa imewekewa kipimo. Ndevu Muislamu anatakiwa afuge, aziachie, na nguo hatakiwi kuvaa mpaka chini.
Waangalieni hao wanaosema wanampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, wengi wao au wenye kutegemewa katika wao wakoje? Kuna kitu kinaitwa al-Maulid an-Nabawi, maulidi ya Mtume. Watu wanakaa wanafurahia maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, Ar-Rasulu alayhi salatu wassalam anasema, ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyuna wa ashaban, hakuna mtume yeyote aliyetumilizwa na Allah azza wa jalla kabla yangu isipokuwa katika umati wake alikuwa na watu wa karibu na alikuwa na masahaba zake. Thumma innahu takhlufu min ba'dihim khulufun, halafu baada ya mitume hii na wale watu wema waliokuwepo waliokuwa ni masahibu wa karibu wa mtume wa mitume, baada ya wao kuondoka kufa, huja watu wengine wenye kwenda kinyume kabisa. Yaquluna ma la yafalun, kwanza wanasema mambo ambayo hawayafanyi. Wayafaluna ma la yu'marun, na wanafanya na kuwaamrisha watu wafanye mambo ambayo hawajaamrishwa. Miongoni mwa mambo ambayo hayajaamrishwa, wallahi wa billahi wa tallah, ni kusimama Waislamu tukamsomea mtume wa Allah maulid. Huwezi kukuta kipengele chochote cha kuweza kuyatetea maulid. Tunafahamu sisi kumfurahikia mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo la ibada ambalo limefundishwa katika Uislamu. Kumsifu mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo la kiibada ambalo tumefundishwa, lakini usije na ujanja kwamba tunafahamu sisi kuna sunna ambazo ni muqayyada na kuna sunna ambazo ni mutlaqa, halafu ukachukua sunna mutlaqa ukaileta ukaifananisha na kumsherehekea mtume sallallahu alayhi wasallam, ukaweka mifumo ambayo ndani yake unatarajia thawabu na ukatoa ushahidi wa Qur'ani na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye jambo ambalo hakuna sababu ya wewe kulifanya. Allah azza wa jalla anasema katika suratul A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, wale wenye kumfuata mtume an-nabiyya al-ummiyya, mtume wa kimaumbile, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil, ambaye wanamkuta kaandikwa jina lake na habari zake na sifa zake katika kitabu cha Taurati na Injili. Ya'muruhum bilma'rufi wa yanhahum 'anil munkari, mtume huyu kazi yake anawaamrisha watu mema na anawakataza mabaya. Wayuhillu lahum at-tayyibat, na anawahalalishia mambo mazuri mazuri. Wayuharrimu alaihim al-khaba'itha, na anawaharamishia na kuwakataza mambo machafu. Wayadau anhum israhum, na anawaondolea yale mazito yaliyokuwa yakiwathakili. Wal aghlal allati kanat alaihim, na yale mapingu na mambo mazito yaliyokuwa ya kudhidi yao yanawatesa yanawahangaisha. Falladhina amanu bihi, basi wale watu wenye kumwamini mtume huyu, waazzaruhu, na wakamuheshimu, wakamthamini, wakamtii kwa kufuata mafundisho yake na kuheshimu amri zake, waazzaruhu wanasaruhu, na wakamnusuru, wattabau nura alladhi, na wakaifata nuru ambayo unzila maahu, imeteremshwa pamoja naye, nuru ya Qur'ani na nuru ya Sunna. Ulaika humul muflihun, hawa ndio wenye kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, Allah azza wa jalla ameyafungamanisha mambo au kitendo cha kufaulu na kumfuata na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man sara ala darbihi Waqtafa atharahu ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, natoa tambihi na ukumbusho mdogo kwa haya masiku ambayo tunakwenda nayo. Usishirikiane na watu ambao wanadai mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa wako mbali kabisa na wako kinyume na mafundisho yake. Hii ni nukta naishia hapa kwa siku ya leo. Sasa ndugu zangu Waislamu, tusishughulike na aibu za watu katika upande wa dini kwa utaratibu ambao sisi twaona ni aibu, lakini kiuhakika na kiuhalisia sio aibu. Tukajisahau sisi wenyewe au tukatoa udhuru wa kimatashi, hawa iko mbele kuliko misingi ya kidalili ilivyo. Tumcheni Allah ndugu zangu Waislamu, na tudili na nafsi zetu kwanza. Zina mapungufu mengi nafsi zetu, zinahitaji kurekebishwa, bado hazijanyooka. Na tudili na wale ambao inastahiki kisheria kudili nao, na sio kudili na watu ambao sio haki kudili nao katika kuwajeruhi na kuwatoa thamani na kuwashusha thamani mbele za watu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, enyi waja wa Allah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Allah anaamrisha uadilifu katika kila sekta na kila jambo. Wal ihsan, na kufanyiana wema, kufanyiana mazuri, kufanyiana ihsan. Wa ita idhil qurba, na kukaa na jamaa zetu na kuwafanyia mazuri jamaa zetu wa karibu na kuto kuwafanyia shari. Wa yanha anil fahshai, na anakataza Allah kuyaendea na kuyafanya mambo machafu au kuyatengeneza mambo machafu ukawasababishia watu wengine ukayafanya. Wa yanha anil fahshai wal munkari, na mambo maovu, wal baghi, na dhulma na jeuri. Allah azza wa jalla anakataza kufanyia na dhulma na anakataza kufanyia na jeuri. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun fadhkuru llaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum rahimakumullah.